Bila shaka hali ya Harmonize kwa sasa ni mbaya mara baada ya kuzipata taarifa hizi ambazo kwa kweli kama zina ukweli ndani yake, basi Harmonize ataanza kupumulia gesi ama maisha yake yatadrop, yani life yake itadrop kwa habari ya uchumi na kila kitu, kutokana na kwamba sehemu kubwa ya mali ambazo amekuwa akizimiliki si zake halali, bali ni za Sarah ambaye aliwahi kuwa mke wake halali kabisa wa ndoa. Na unafahamu wameachana kitambo kweli kweli, lakini Sarah alikuwa bado akiendelea kudai taraka yake na amekuwa hata akienda mahakamani mara kwa mara. Nakumbuka hata mwaka jana kwenye Septemba hivi, nazungumzia 2022, Sarah aliweza kushare post kupitia Snapchat ya, I mean kupitia Insta story yake pale Instagram, na ikaeleza kwamba yuko mahakamani, amekuja kufata kile kilicho chake. Kwa hiyo watu wakawa wanamwombea, anamwambia da Sarah, bora ufanikiwe, mbona jamaa anasema lakini kwamba alikupa taraka, kumbe wewe bado haujapewa taraka. And of course taraka ndio ambayo inawawezesha watu kugawana zile mali ambazo pengine mlizichuma pamoja ama nini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mali ambazo amekuwa akizimiliki yeye Harmonize pamoja na nyumba na kila kitu, inasemekana kwamba ni za Sarah. Kwa hiyo sasa kama ni kugawana mali, unafikiri Harmonize atabaki na nini wakati asilimia kubwa ni za bidada? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Kesi imeshinda jamani, kesi ya Sarah kuhusiana na taraka imeshinda, na sasa hivi kilichobaki ni kwamba Sarah anapewa taraka yake na mahakama soon, na mali zake karibia 70% plus nyumba ya Madare aliyoiwekea jasho lake na baadhi ya vitu alivyovichuma vyote vinarudi kwa Sarah. Haya si maneno yangu, ni kwa uthibitisho kutoka kwa Juma Lokole, lakini zaidi nimepata imani kama ni mambo ya kweli, kwa sababu hata comment ya mwenyewe muhusika Sarah ambaye ni ex-wife wake Harmonize amekomenti ku appreciate ama ni kama kuwekea mkazo kwamba hiki ambacho Juma Lokole amekiposti basi kina ukweli. I say inabidi Juma Lokole tuwe tunaziamini sometimes taarifa zake, kwa sababu unakuta hujasikia kitu sehemu yoyote, lakini unakisikia kwa Juma Lokole. Kuna watu wengine wanakuwa wanapinga kwa sababu wanaamini kwamba ndio kazi yao kuongea. Though ni kweli kuna vingine huwa vinakuaga inabidi uvipime na wewe, yani akili ya kuambiwa changanya na yako, lakini katika hili ameupiga mwingi Juma Lokole. Alichokifanya, amemposti Sarah kwenye hii posti huku akisema kwamba hongera sana Sarah, breaking news, Sarah ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa upana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumwoa, kumbe kasahau yeye ndiye aliye mchukulia kibali cha kuishi nchini kama mume wake. Akaulizwa, sasa unakana hujamuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wakufungulie wao kwa ulichokifanya. Kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa nilimuoa. Sarah anapewa taraka yake na mahakama soon, na mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya madali aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu alivyovichuma. Leo yatachapishwa magazeti, Insta story kama mwehu kaka yenu. Kwa hiyo akaandika hivyo Juma Lokole akituambia kwamba yani hii ni breaking news kwamba Sarah tayari ameshashinda kesi yake dhidi aliyekuwa mume wake ambaye ni Harmonize, kwa sababu amekuwa akidai taraka mara siku nyingi sana. Hata kwenye Insta story nakumbuka mwaka 2021 alizungumza, kuna video ambayo aliweka pale akazungumza kila kitu huku akisema kwamba taraka yake bado hajapewa, lakini Harmonize sometimes alikuwa anadai kwamba alimpa taraka, lakini kuna muda alikuwa anasema kwamba hakuwa amemuoa Sarah, yani alimkana kwamba hakuwahi kumuoa. Sasa akaulizwa huko kwamba yani unasema haujamuoa, je, ni nani ambaye alimchukulia kibali Sarah kuishi hapa nchini Tanzania? Kwa sababu Sarah unajua alikuwa na uraia wa Tanzania, yani alikuwa na kibali hiko cha kuishi Tanzania, na ndio maana kipindi chote alichokuwa na Harmonize Sarah alikuwa anaishi Tanzania. Kwa hiyo yeye ndo alimchukulia kibali cha kuishi nchini kama mume wake, ndiye alimchukulia kibali Sarah. Sasa alivyoulizwa akakana, hujamuoa Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke juu, tuipeleke uhamiaji. Ndo akaona hapo sasa ikifika uhamiaji huko mambo yatazidi kuwa makubwa, mambo yatazidi kuwa magumu, kwa hiyo bora tu nikubali kwamba nilimuoa. Kwa hiyo kwa kukubali hivyo basi inabidi Harmonize aweze kutoa taraka, na hivyo basi itatolewa na mahakama soon soon soon. Kwa hiyo kama taraka itatolewa basi moja kwa moja mali zitaanza kugawana, yani na mali zake ni takriban 70%. Of course ni takriban 70%, naambia asilimia kubwa ya utajiri ama ya vitu ambavyo anavimiliki.
Harmonize ni kutoka kwa Sarah. Nyie nyie nyie. Ndo hapa Juma Lokole anajaribu kutuambia kwanza kwamba kwa sasa tusikilizie tu hayo mashairi yatakayotungwa huko ama vitu ambavyo vitapostiwa huko kupitia kwenye Insta story yake Juma, I mean yake Harmonize, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kushusha magazeti endapo tu likitokea jambo fulani. Sasa kwenye upande wa comment wa kwa Juma Lokole kuna huyu hapa mwenyewe Sarah kabisa OG akacomment akaweka emoji ya shukrani na emoji ya kutabasamu. Yani amemshukuru Juma Lokole bana kwa kutaarifu umma swala hili kwamba yani kuna namna fulani hivi yani amefanikiwa, unaona, na atapewa talaka yake soon. Juma Lokole lazima apost, unafahamu wale ni mahasimu. Kwa hiyo hii kitu ni furaha sana kwake Juma Lokole, sababu amekuwa akidaki mara nyingi sana akisema kwamba yule anaingia mali ambazo sio zake nini. Kwa hiyo anaona kabisa kama jamaa anaenda kuumbuka hivi, ndio maana alipigia debe kiasi hiki. Kwa hiyo kitendo cha Sarah kuweka comment hapa kwa Juma Lokole alipoeleza kwamba kesi tayari ameshashinda bidada, kwa hiyo Sarah bara kucomment hapa kwake imeonyesha ni ukweli kabisa wa hiki ambacho kinaelezeka. Lakini ukija upande mwingine, huyu anasema kwa hiyo in short unafurahi yule dogo akipata matatizo, lakini hii kesi hujaanza kuifurahia leo, dogo naye ana Mungu wake. Unaona hapa ni kama anampiga kidongo Juma Lokole kwamba yani unafurahia bana mwenzako akipata matatizo. Huyu anasema mzungu wa kwanza kugombea mali Afrika, yani kwamba Sarah ni mzungu wa kwanza kugombea mali Afrika. Huyu anasema kwa hiyo sasa tukusaidieje ulivyofurahi hivyo kwa taarifa yako, sasa tupo na konde hadi kifo kitu tenganishe. Huyu anasema mimi nilishawaambia laana ya Diamond Platnumz inamtafuna na bado ni itazidi kumtafuna, walahi nawaambia huwezi kumtukana na kumkejeli mtu aliyekusaidia mpaka ukawa mtu. Mwingine akacomment akasema mwambie bosi wako alipe kwanza naye pesa za watu, huku akisema mzungu njaa na mali anadai. Huyu anasema maskini alijua ndo maana akawa anadai haki yake. Huyu anasema wabongo kwa kuombea na njaa, yani mtu akifeli au njaa ikimjia ndo anafurahia, shame. Mwingine akasema kwamba haya mambo bana, wampe mali zake nao, sijui anaenda kutengeneza nini kilichobakia, maana sijawahi muelewa, pua tu iko kama upinde wa mvua. He. Huyu anasema na wewe mke mdogo anyway, wanasema yes. Mwingine akamwambia kweli, even if you don't like him ndo ufurahie his downfall jamani, you even know you won't help him, si umwache, kuna leo kuna kesho, tusijenge sana chuki. Mwingine akasema nimejifunza kitu kupitia Rajabu, nimeamini kuna watu ambao Mungu pekee ndo huwa anabaki kumtetea kiumbe wake. Yule kaka ana Mungu wake, kama ni vita hamu anapigwa jamani. Wanasema Lokole News au sio? Ulivyoandika hii habari utafikiri ni mke mwenza. Du. Mwingine akasema na mimi naenda kufungua kesi. Huku huyo anasema no mara waha, hayo watajua wenyewe. Kwanza mzungu gani pua kama filimbi ya mgambo? Huyo anasema Juma utatupiwa jini wewe, Harmonize mwache kwanza, ana silesi za kuibiwa hela na Mondi, ana na stress. Huyu huko akasema kwamba na wewe utakuja kurudisha renji ya mubaba siku mkiachana. Huyu anasema Waafrika kwa kuombeana njaa, e Mungu, hii mitandao inafanya watu wajitoe ufahamu. Wanasema sasa kama alimlipa dai atashindwa kulipa hapo. Wanasema ila wabongo bana, shida za mwingine furaha kwako. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana wamemnanga hapa Juma Lokole kitendo cha yeye kufurahia anguko la Harmonize, kwa sababu kugawana mali alafu ndo kila anachokiamini kwamba Harmonize yani asilimia kubwa ya mali ndo vile tena ni za kugawana ama nini, kwa anaona kama jamaa ata drop hivi na mambo mengine kama hayo. Lakini wengine wanasema kwamba Harmonize ana Mungu na anapigwa vita sana, kwa hiyo atafanikiwa tu katika hili. Hebu achilia comment yako kwa wewe ambaye pengine una jambo la kuongezea hapo kumuhusu Sarah kwa namna alivyoshinda kesi yake, huku mahakama ikidai kwamba itampatia taraka hivi karibuni na 70% ya mgao wa mali ni wake Sarah plus nyumba. Jamani, mambo hayo. Harmonize sijui yupo kwenye hali gani kwa sasa. Hebu tukae kwa kusubiri tuone matokeo yake, lakini achilia komenti yako hapo. Mary Joseph nikutakiwa.